Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Infoz Channel pale pale ambapo unatufuatilia, I hope uko poa, naendelea kuenjoy matukio mbalimbali ambayo tutakuwa tunakusogezea hapa kupitia Gangana Infoz Channel. Mimi ni Jackson Jambele, Bizman na kuweka safi kabisa. Bana, taarifa kubwa nilionayo hapa ni kuhusiana na viongozi Chadema wafurika makao makuu kusubiri tamko. Bana, moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam, wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wazee kwa vijana, wanawake kwa wanaume, wamejitokeza katika ofisi za makao makuu ya chama hicho Mikocheni jijini Dar es Salaam kusubiri tamko la viongozi wao. Tamko hilo ni matokeo ya kikao cha viongozi wote wa chama hicho Dar es Salaam na Pwani Kaskazini, kuanzia ngazi ya kata, kilichofanyika katika ofisi hizo zilizopo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kikao hicho kimetokana na wito wa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe aliotoa akiwa mkoani Tanga baada ya mazishi ya kada wa chama hicho Ali Kibao, ambaye Septemba 8 mwaka huu mwili wake uliokotwa eneo la Ununio jijini Dar es Salaam baada ya kutekwa na kuuawa na watu wasiojulikana. Katika mazishi hayo, Mbowe alisema baada ya msiba Septemba 11 mwaka 2024, viongozi wote wa Dar es Salaam na Pwani Kaskazini kuanzia ngazi ya kata, majimbo, mabaraza, wanawake, vijana na wazee na taifa wanapaswa kukutana katika ofisi hizo. Kwa kile alichodokeza watakuwa na jambo lao. Mwananchi ilipofika katika ofisi hizo dakika 20 kabla ya muda uliotajwa kuanza kwa kikao hicho saa 3 kamili ya alasiri, imeshuhudia mamia ya watu nje ya ofisi hizo, wengi wakiwa wamevalia sare za Chadema. Kwa kadri muda ulivyozidi kusonga na ndivyo idadi ya wafuasi na wanachama ilivyokuwa inaongezeka, wakishushwa na mabasi aina ya Icha na Costa kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Wajumbe wa kamati kuu ya chama hicho walishuhudia wakiingia na kutoka, huku viongozi wakiendelea kuongezeka. Ulinzi uliimarishwa katika geti la ofisi hiyo. Hakuna aliyeruhusiwa kuingia bila kujisajili kwa kuandika jina lake na anwani. Saa 9:55 alasiri, katika katibu mkuu wa baraza la wanawake la Chadema Bawacha Catherine Ruge alitoka kwenye kikao cha kamati kuu na kutoa ratiba na itifaki za tukio lote. Kwa mujibu wa Ruge, mkutano wa waandishi wa habari utafanyika baada ya vikao viwili ambavyo ni kamati kuu kisha viongozi wa majimbo vyote vinaongozwa na Freeman Mbowe. Nyimbo zilizotajwa kuwa za ukombozi ndizo zilizokuwa zinasindikizwa. Subira ya wanahabari na wanachama wengine kuelekea tamko likatokana baada ya vikao hivyo. Kila aliyejuana na mwingine walionekana kupiga soga na wengine walikaa kwa makundi na wazee wa kujitenga au kukosekana kwa sehemu kubwa vijana ndivyo waliohudhuria zaidi tukio hilo. Kauli za masikitiko juu ya kifo cha Kibao ambaye alikuwa mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndizo zilizosikika miongoni mwa wanawake wengi waliokuwepo katika mkusanyiko huo. Hakuna kinachofanywa kwa bahati mbaya, wanajua wanachokifanya na wanajua waliopo waliwateka, alisikika mmoja wa wafuasi aliyevalia kofia rangi nyekundu aina ya bareti. Saa 10:34 jioni, makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu alifika katika ofisi hizo tayari kwenda kushiriki kikao cha kamati kuu kilichokuwa kinaendelea. Bana, hii ni taarifa kubwa ambayo inatoka jijini Dar es Salaam, na leo bwana tunafahamu kulikuwa na tamko ambalo lilikuwa linatoka kupitia upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na hii inakuja hasa mara baada ya kumpoteza moja ya kada ya chama hicho ambaye alitekwa na kukutwa amefariki dunia. Baminet Jackson Jambele Bizmani na kwa safi kabisa, endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii.